So another way ni kwa kutumia fax, kama ulishasikia fax, sawa, kwa kutumia fax ambayo inakuwa ni electronic reproduction of a document at a distance place. Ina consist of receiver na transmitter. Anaingiza pale receiver anayekutumia na transmitter pale anayekutumia na receiver unakuwa una receive kule. Kwa ni electronic reproduction of a document, sawa. Unakuwa na document unaingiza, unaitengeneza electronic message inapita kwenye fibers inaenda kama fax, facsimile telegraphy inaenda kule ina reach kwenye receiver, anaitransform, anai demodulate na anapata the document ambayo kwa ni fax. Ni kitu ambacho kama mfano ufahamu fax number, kitu kama hicho. Kwa inakuwa ni namba ya receiver na transmitter. Microwave transmission ni kwa kutumia zinakuwa zinatumia microwave. Advantages ni kwamba due to very high frequency, microwaves can be directed as narrow beam for greater intensity and desired directivity. Okay, kwa sababu ya high frequency, microwaves can be directed as a narrow beam. Okay, so for greater intensity, kwa unaweza uka increase intensity. Advantage yake ni kwamba zina high frequency, kwa unaweza kama ukazifocus, sawa, kwa uka increase intensity yake. Wavelength is small, hence the size of antenna required is small. Kama unavyokumbuka nisema length ya antenna required ina minimum linakuwaga ni at least quarter of the wavelength, sawa. So kwa vile zina wavelength ndogo, hata antenna zinazohitajika kutransmit microwave huwa ni ndogo, sawa. Na ina large bandwidth to allow transmission of many thousand telephone channels as well as several TV channels over the same route using the same facilities. Kama unavyosema, the larger the bandwidth, the more the channels it can accommodate. But it has limited range to avoid ground losses. Na yenyewe kama ile ya kwenye ground transmission, kwamba the higher the frequencies, the higher the ground losses. So inakuwa na limited frequency na yenyewe disadvantage mojawapo. So to increase range, repeaters are used, making the equipment more costful. So in increase cost in case unataka to increase efficiency with high frequencies. To overcome this, we use satellite communication. So ndo maana baadaye wakapiga chini microwave wakatengeneza satellites. Okay, wakatengeneza satellites. So satellite communication like skywave, but instead of ionosphere it is a satellite. Okay, kwa kunakuwa na source, lakini baadaye kwenda kuwa reflected na ionosphere inaenda kuwa reflected na satellite. Umeona tofauti? Tofauti na ile ya skywave. Okay, tofauti na skywave ni kwamba baadaye ya kwenda kuwa reflected na ionosphere inaenda kuwa reflected na satellite. I think hii ni common ambao mmeshaiona satellite, satellite, satellite. So satellite communication between transmitter and receiver is through a satellite. Sawa. So communication satellite is a common question. Wanapenda kuuliza udefine what is a communication satellite. So you should know that communication satellite is a spacecraft orbiting around the earth which carries on board microwave receiving and transmitting equipment capable of relaying signals from one point of the earth to the other point. Kwa definition ambayo unaweza ukajua kwamba inakuwa ni spacecraft fulani ambayo iko around, inakuwa ina orbit kama planets nyingine around the earth. Sawa? Inakuwa ina carry microwaves, kwa inakuwa ina receive na kutransmit in form of microwave transmission. Ndio maana tunasema is a modified form of microwave transmission. Okay? Yeah, na ni very very efficient kama ni distant communication. Ndio maana unaweza ukatumia kuchukua taarifa kwenye other planets kama Pluto, Mars, wanatumia satellites. Okay? Yes, so mfano ni unaweza ukawa hapa. Advantage ni kwamba single relay station carries very large area of the earth, kwamba it covers a very large area. So it's very reliable. Cost is independent of distance between any two points. Sawa, kwamba the higher the distance you increase, you decrease the distance, hai change cost. Tofauti na nyingine kwamba increasing the distance means you have to use repeaters and more costs are added. Also can be employed for establishing mobile communication with fair degree of ease.
Sawa, inaweza ikawa communication ikawa mobile, ndio maana hii satellite inakuwa ina move, inatoa, inakuwa inapiga picha sehemu tofauti tofauti. So mobile communication for this case inaweza ikawa rahisi. Kwa hiyo kunakuwa na moving source na receiver, moving source na receiver, so anakuwa na move. So mobile communication is more accurate for search and navigations, kwenda kwenye search navigations kama hivyo kwenye Pluto na nini. Disadvantage ni cost of placing satellite is very very high. Okay, it's not as it's obvious. Geostationary satellite is quite crowded, at most 360 satellites can be there. Sawa, unakuta kuna ina kama ni geostationary ile ambayo inazunguka Earth kuendana na inakuwa ina mzunguko kama wa Earth. Sometimes ina limitation ya number of satellites zinazoweza kukaa ni 360. Sasa imagine kila nchi kitaka kuweka satellite na limitation ni 350, 360, otherwise zinakuwa zina effect kwa pamoja. Telephone conversation response is not instant. Sawa, is not instant. Ndio maana sometimes kama umeshaona ukipiga simu nje ya nchi, sawa, ukipiga simu nje ya nchi sometimes they use, inatumia hii satellite. Sawa, inatumia satellite. Sio lazima tu kwenye kupiga picha Pluto na nini, ah. Satellite kwenye mazungumzo, kama unataka kumpigia ndugu yangu yuko Marekani, sawa, it's very high. Hapo huwezi ukasema umetumia sijui Skywave sijui nini, ah, hiyo hamna. Sawa, so it's very very far. Kama mpigia mtu Marekani natumia satellite kwenye simu, lakini natumia hivyo. So unakuta ukimwambia shikamoo, nakaa kimya, baada ya muda ndo anajibu sawa, marahaba, baada ya muda wewe ndo unasikia. Kwa hiyo ile inakuwa inachelewa. Signals response is not instant. Signals kwa sababu lazima iende ziwe processed, ziwe sent, so that distance. Signals from satellites are open to all, hence disastrous for security and privacy. Ya kwamba kwa kutumia satellites unaweza ukaona kila kitu. Kwa mfano nao Marekani wanaweza wakaona sisi tunachofanya hapa, sawa. Marekani wanaweza wakaona sisi tunachofanya, kwa hiyo inakuwa inaharibu privacy na vitu kama hivyo. So in any part of system becomes faulty, difficult to employ corrective measures. Satellite ikishaharibika huko ilipo, kama imeharibika, kifaa kimeungua au nini, kurekebisha is very very difficult. Lazima mtume specialist au si mnafanyaje, muishushe sijui au nini, kwa hiyo inakuwa ina complicated. However, finally we have optical communication. Hii inatumia optical fibers, ni kitu ambacho si kipya nafikiri, mkonge wa taifa kama umeshasikia hizi mambo ya TTCL, hizi nyaya wanazopitisha TTCL ni optical fibers. Okay, kwa inakuwa ni light beam acting as a carrier wave is responsible for carrying out information at much faster rate than the radio waves and microwaves. So our transmitter can't be air for two reasons. Kwanza, light is subjected, kwa sababu hii inatumia light, ndio maana ni optical. So you can't just use air, lazima ziwe in fibers ambao ziko special fibers ambao ziko covered in such hamna interference of light. So light is subjected to much absorption in open space. Ni kweli, kwa sababu kama unavyoona, we know kwamba tunaona kitu cha kijani kwa sababu light components zote zinakuwa absorbed except ile green color. Si tunaona kitu cha njano kwa sababu zote zinakuwa absorbed except light ya green ndio inakuwa reflect to our eyes. Tutaona kitu cha cheusi kwa sababu light yote inakuwa reflect ya absorbed. Umeona eh? Light yote inakuwa absorbed. Sawa. So for such absorption, light inakuwa subject to so much absorption. Kwa kama hivyo ukiona kitu red yote imekuwa absorbed, red ndio inakuwa reflected to your eyes. So absorption is very easy with light. So lazima tutumie special place ambayo iko covered na protected, ambayo ni kwenye optical fibers. Plenty of interference can be accepted, sababu light unajua ina cause interference, eh? Light ikicombine ina cause interference, hapa ina join na huyu ina cause interference. Interference of light is a very common phenomenon. Interference of light, very common. However, light sources from many in constant use. Hence we use optical fibers. We use optical fibers. Transmission is due to total internal reflection. So we have total internal reflection inakuwa reflected namna hiyo, transmitted namna hiyo, namna hiyo mpaka inafika